Kipindi cha Kiswahili. Leo tutaweza kushughulikia kidato cha kwanza, matamshi bora, na tunaanza kwa sura ya kwanza ambapo tunashughulikia msingi wa lugha. Kwa kushughulikia msingi wa lugha, tunapata kuangazia masuala ya ujenzi wa lugha. Na kwa mambo haya, ujenzi wa lugha, lugha yoyote ile hujengwa kwa vipashio fulani. Lugha ya Kiswahili ikiwemo mojawapo ya lugha inajengwa kwa viambajengo fulani. Lugha hujengwa kwa vijenzi. Vijenzi hivi pia tunaviita vipashio au viambajengo. Lugha hujengwa kwa vijenzi au viambajengo vinne, ambapo vijenzi hivi moja ni sauti. Hiki ndicho kijenzi kidogo zaidi, kikifuatwa na silabi, kijenzi cha pili katika msingi wa ujenzi wa lugha. Tunakuwa na kijenzi cha tatu ambacho ni neno, kisha tunakamilisha kwa sentensi. Hivyo katika ujenzi wa lugha, lugha yoyote ile ikiwemo Kiswahili hujengwa kwa vipashio hivi vinne: sauti, silabi, neno, kisha sentensi. Kwa mpangilio huu, kijenzi kidogo zaidi ni sauti, kisha tunafuatiliza kwa silabi, kisha tunafuatiliza kwa neno hadi sentensi mtawalia. Kwa ujumla tunakuwa na vijenzi vinne, na kila lugha ina sauti zake maalum. Hivyo tukianza kwa kijenzi cha kwanza, sauti, lazima tutajiuliza sauti ni nini? Na hapa kuna tofauti kati ya binadamu na wanyama. Binadamu wana sauti, ila wanyama wana milio. Lazima tujiulize sauti ni nini? Sauti ni matamshi ya lugha. Sauti ni matamshi ya lugha, na tunaangazia lugha fulani, na kwa sasa tunashughulikia lugha ya Kiswahili. Sisi kama binadamu lazima tunatamka, na kile tunachotamka ni sauti. Matamshi hayo ni mahususi. Matamshi, sauti ni matamshi maalum, mahususi au bainifu. Yaani sauti hizi tukisema ni maalum, ina maana kwamba yanaweza kubainika wazi, yanaweza kujulikana ni gani hasa. Tofauti na wanyama ambao wanalia tu na hatuwezi kubainisha wanashughulikia nini katika milio yao. Sisi tukitamka maneno katika matamshi yetu, matamshi hayo huwa ni maalum, huwa ni mahususi au bainifu, yanaweza kubainika. Kwa Kiingereza tunasema they are specific. Na katika lugha sauti ni za aina mbili. Sauti ni za aina mbili. Katika migao ya sauti tukisema ni za aina mbili, tunasema tuna irabu ambazo pia tukitafsiri tafsiri sisi moja kwa moja ni vokali, na tuna konsonanti. Hizi ndizo sauti ambazo zinatumiwa katika ujenzi wa lugha na zimegawika mara mbili. Tuna irabu na tuna konsonanti. Tukianza na aina ya kwanza, tutaweza kueleza nini maana ya irabu. Nini maana ya irabu? Kwa nini tuweze kugawa sauti hizi kuwa mbili, tuwe na irabu na tuwe na konsonanti? Tutasema ya kwamba sauti za irabu hizi ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haibanwi au haizuiliwi katika ala za kutamkia. Hewa kawaida tunapotamka konsonanti, tofauti na konsonanti ambapo tukieleza maana ya konsonanti ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa hubanwa katika ala mbalimbali za kutamkia. Hapa tunapotamka irabu, hewa haibanwi. Na irabu, sauti za irabu, sauti za irabu ni tano. Nazo ni A, E, I, O na U. Lazima mwanafunzi atajiuliza ni kwa nini tunaandika sauti kwa mabano mshazari. Jambo ambalo pengine hatukuweza kuzungumzia wakati tulikuwa tunashughulikia sauti na tutaweza kuelezea hapa ni kwamba sauti tunapotamka ama tunapoandika sauti huandikwa kwa mabano mshazari au mkwaju. Mabano mkwaju ndiyo mabano ya tukiweka kwa Kiingereza tunaita slash. Ukiweka maradufu basi tunakuwa na mabano mshazari au mabano mkwaju. Ili kuandika sauti lazima tuweze kutumia mabano haya, mabano mshazari, kwa maana tukiweza tu kuandika ya kwamba sauti hizi za irabu ni A, E, I, O na U, hapa tutakuwa tumenoa, kwa sababu huku tumeandika tu herufi. Ukiandika tu A hivi umeandika herufi, ukiandika E hiyo ni herufi, ukiandika E hiyo ni herufi. Lakini tukiweka mabano mshazari, mabano mkwaju, au wakati mwingine tunasema mabano mcharazo, hii inabainisha ya kwamba hizi ni sauti ila si herufi. Basi tuna mifano hii mitano ya sauti za irabu ambapo tuna A, tuna E, tuna I, tuna O na tuna U. Sauti hizi zinatamkwa huku hewa haizuiliwi ama haibanwi. Ina maana ya kwamba tukiweza kutumia midomo, tutaweza kupanua midomo, utaweka midomo yako na uweze kupanua na iwe ni wazi. Ukianza kutamka A, E, I, O na U, hakuna mahali pale utapata kuzuia hewa ama kubana hewa. Sauti hizi za irabu pia zimepata kuainishwa. Uainishaji wa irabu, uainishaji wa irabu. Uainishaji kutokana na neno uainishaji, huku tunaangazia swala la aina. Ni vipi tunatenga irabu kuwa ya aina mbalimbali. Uainishaji hapa kwa Kiingereza tunasema classification of vowels.
How do we classify vowels? Ni vipi tunatenga irabu kuwa ya aina mbalimbali? Uainishaji wa irabu. Katika kuainisha irabu tunaangazia mkabala fulani, tunaangazia njia fulani, mkondo wa kuainisha irabu, na tutasema kwamba irabu huainishwa kwa kuangazia njia tatu. Njia ya kwanza ambayo tunaangazia tunapoainisha irabu, tunazungumzia mkao wa midomo, mkao wa midomo. Tukiangazia mkao wa midomo, huku tunashughulikia ya kwamba midomo inakaa vipi, ni namna gani midomo. Tukiangazia tuna mdomo wa chini na tuna mdomo wa juu. Midomo hii inakaa vipi tunapotamka irabu? Tukishaangazia kwamba tuna irabu tano, tuna A, tuna E, tuna E, tuna O na tuna U. Mkao wa midomo, midomo inakaa vipi? Kwa kuangazia njia hii, kwa kuangazia njia ya mkao wa midomo, kwa kuangazia njia hii, koma, tuna aina mbili, za irabu. Hizi aina tunasema irabu tandazwa, irabu tandazwa na irabu viringwa. Je, tofauti ni gani kati ya irabu tandazwa na irabu viringwa? Irabu tandazwa ni irabu zile ambazo zinapotamkwa midomo utandazika. Tukisema midomo inatandazika, inamaanisha kwamba midomo inanyooka, inalainika kiasi ya kwamba midomo inaachana. Na hivyo basi tunaangazia aina tatu za kwanza za irabu, ambapo tuna irabu ya kwanza A, irabu ya pili E na irabu E. Irabu hizi za tatu za kwanza ni irabu tandazo kwa sababu midomo inaachana, midomo inafanya ni kama inatandazika. Kule tunapokuwa nyumbani tunapata kutandaza zulia, na tunapotandaza zulia mara nyingi tunaona ya kwamba tunafanya zulia kutandazika sakafuni. Namna hiyo, wakati tunapotamka irabu, hasa irabu hizi tatu za kwanza, midomo inaachana, midomo inakaa ni kama kwamba inatandazika kama vile tunavyofanya tukitandaza zulia kule nyumbani. Na hivyo tunapata irabu hizi tatu za kwanza, irabu A, irabu E na irabu E kwa irabu tandazwa, huku tukishughulikia midomo yote miwili, mdomo wa chini na mdomo wa juu. Tuna irabu viringwa. Tunajua mchoro ama tukiangazia michoro fulani, viringwa, kuna mchoro wa mviringo. Tukifanya mdomo wetu kwa mviringo, namna ambapo unakaa ni kama mpira. Hivyo basi irabu viringwa ni irabu ambazo zinapotamkwa basi midomo huviringwa, midomo hukaa, huchukua mchoro ama tunachukua taswira ya jinsi mpira unavyokaa. Hivyo basi midomo inaviringwa jinsi midomo inavyokaa, na tunashughulikia irabu mbili za mwisho, irabu O na U. Unapotamka irabu hizi mbili za mwisho, midomo inaviringwa, inachukua mkao wa mpira ama mchoro wa mviringo. Hivyo basi ikaitwa irabu viringwa, irabu O na irabu U. Njia nyingine ambayo pia tunatumia katika uainishaji wa irabu Tunashughulikia sehemu ya ulimi ya kutamkia, sehemu ya ulimi ya kutamkia. Na namna nyingine pia ama njia nyingine, mkondo mwingine ambao pia unatumiwa katika uainishaji wa irabu sauti hizi tano za Kiswahili ni mwinuko wa ulimi, mwinuko wa ulimi. Tukizungumzia mwinuko wa ulimi, tunatarajia kuangazia ulimi kiasi ambapo ulimi huwa umeinuka. Ulimi umeinuka kwa kiasi gani? How raised is the tongue? Ulimi unaweza kuinuliwa juu, ulimi unaweza kuinuliwa kati, ama ulimi unaweza salia chini. Na tutapozungumzia sehemu ya ulimi ya kutamkia na tukitumia njia hii katika uainishaji wa irabu, tunakuwa na aina tatu za irabu, ambapo tunakuwa na irabu. Ulimi inakuwa na sehemu ya mbele, irabu za mbele. Ulimi pia unakuwa na sehemu ya kati, sehemu ya kati, na ulimi huwa pia na sehemu ya nyuma, ambapo hapa tunakuwa na irabu ya kati, samahani, irabu ya kati, na hapa mwisho tunakuwa na irabu za nyuma. Tukizungumzia irabu za mbele, sehemu ya ulimi ya kutamkia, kuna irabu ambazo zinatamkwa sehemu ya mbele, mbele ya ulimi, sehemu ya mbele ya ulimi. Hii ni sehemu ambayo inazungumzia the tip of the tongue, sehemu ya mbele ya ulimi. Na sehemu hii ya mbele ndipo tunakuwa na irabu mbili. Irabu hizo mbili ni irabu E na E. E na E. Tunaona tunapotamka irabu E na E, ulimi unakaa kupelekwa sehemu ya mbele, ni kama unajipeleka, ni kama unajipinda sehemu ya mbele. Ulimi unaposukumwa sehemu ya mbele, hivyo basi tukaweza kugawa ama kuweza kuweka irabu hizi katika nafasi ya irabu za mbele kwa sababu ya namna ulimi unavyojiweka katika nafasi ile ambayo ulimi unachukua, sehemu ile ambayo ulimi inachukua sehemu ya mbele, ambapo tuna irabu E na irabu E. Sehemu ya kati, kati ya ulimi, in the middle of the tongue, tunakuwa na irabu ya kati, irabu moja tu. Irabu hiyo ni irabu A. Irabu A, A, A inapotamkwa inatamkwa sehemu ya kati ya ulimi, irabu A. Kisha tuna irabu za nyuma. Irabu za nyuma ni mbili, nyuma zinatamkwa sehemu ya nyuma ya ulimi. Na tunasema irabu za nyuma kwa sababu wakati unatamka irabu hizi ambazo ni irabu O na irabu U, irabu O na U, kwa kuangazia mkabala ama mkondo wa pili, sehemu ya ulimi ya kutamkia, sehemu ya nyuma ulimi ujipinda nyuma, ulimi hufanya ni kama kwamba unarudishwa nyuma. Na hivyo basi tunasema irabu O au irabu na irabu U ni irabu za nyuma, sababu nafasi au sehemu ile ambayo inatumiwa kutamka sehemu ya ulimi ni sehemu ya nyuma. Tukitamka O, ulimi wetu unajipinda nyuma au unajirudisha nyuma. Pia tuna irabu U, ulimi unajipinda nyuma. Na tukitamatisha kwa mwinuko wa ulimi, tukitamatisha kipindi chetu, mwinuko wa ulimi, jinsi nilivyoeleza ni kwamba ulimi unaweza kuinuliwa juu, na hapo tuna irabu za juu, irabu za juu. Pia ulimi unaweza kuinuliwa kati au wastani. Pia ulimi unaweza kuwa chini. Na tukizungumzia irabu za juu, ulimi unajipeleka juu, ulimi unainuliwa juu. Hapo tuna irabu mbili, na irabu hizo tuna irabu E Na tuna irabu U. Ukitamka E, ulimi unajipinda juu ama unainuliwa juu. Ukitamka U, ulimi pia unapelekwa juu. Kisha tuna irabu za kati. Hizi pia ni irabu mbili, ambapo tuna irabu E na irabu O. Irabu E ina ulimi unainuliwa kati kinywani, kati kinywani, at the middle, kati kinywani, na tuna E na O. Irabu ya chini, tunapotamka sauti A ama irabu A, ulimi unasalia pale chini kinywani. Hivyo basi tumeweza kukamilisha katika uainishaji wetu wa irabu aina ya kwanza ya sauti, tukiangazia aina hizi mbili za sauti. Basi tumeshughulikia aina tatu: mkao wa midomo, sehemu ya ulimi ya kutamkia na mwinuko wa ulimi.